Basi mtandaoni kimeumana tena huko, na kama unavyojua maeksi wanapoachana ama wanapoingia katika ugomvi, basi huwa wanakuwa maadui. Na hapa ninazungumzia penzi la Harmonize na Poshy Queen, ambapo waliweza kuandika kijembe ambacho kimekuwa ni sehemu pekee ya kutufahamisha kwamba hawa watu tena wameshakuwa maadui na sio marafiki wala sio watu wa karibu. Inaumiza kitendo cha kusema kwamba Harmonize, naomba unikome, mimi sio mshamba wa magari. Tunajua kama kawaida Poshy Queen aliongwa gari na Harmonize, na ilikuwa ni gari ambalo Harmonize alisema kwamba ni gari ambalo ameamua kumzawadia mama mkwe ambaye ni mama mzazi wa Poshy Queen, na sio jambo la mara ya kwanza kwa Harmonize kufanya hivyo, kwa sababu alisha kufanya the same kwa Kajala kwa kuweza kumnunulia renji, na mwisho wa siku pia tukaona wakaja wakaachana, wakaanza kujibishana vibaya. Yani imekuwa ni jambo la kawaida, na huwaga Harmonize hakomi katika swala hilo, na aliweza kurudia makosa yale yale, hata kama gari ilikuwa haina thamani hiyo, lakini still makosa ni yale yale. Na kwa Harmonize huwa anaamini kwamba kumnunulia mwanamke gari ama kumnunulia vitu vya thamani basi ndo upendo wa kweli. Na kwa Poshy Queen bwana ameweza kumwanika na kumwacha mdomo wazi baada ya kumwambia amkome, yeye sio mshamba wa magari. Na hapa Harmonize inabidi ajifunze na ajue kwamba mapenzi sio magari wala kuwa na mwanamke basi haimaanishi kwamba ni lazima umfanyie vitu vya kumpa thamani ili mradi yeye akupende, bali upendo huo siku zote unatoka moyoni. Ndio maana wahenga wakwambia mapenzi sio pesa. Twende mbele turudi nyuma, ila ukidhani kwamba mapenzi ni pesa, hapo nafikiri kwa Harmonize utakuwa umeweza kujifunza ndani ya mapenzi yake yote, kuanzia kwa Poshy Queen, kwa Kajala, lakini pia na mapenzi yake yote ya nyuma.